Tangazo la kuuzwa kwa kiwanja. Ni kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 10,000, kipo maeneo ya Isese jijini Mbeya, almaarufu kwa jina la Masaki ya Mbeya. Kiwanja hichi nambari 844 Kitalu HH kipo mita chache tu na ilipo shule ya sekondari ya Ulambya. Kiwanja hiki kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa shule ya msingi, chekechea, chuo, zahanati au kituo cha afya. Jiografia ya eneo hili ni ya kuvutia. Mandhari yake tulivu inashawishi kwa uwekezaji wa hoteli nzuri ya kisasa. Usikose kutumia fursa hii ya kipekee kabisa kukufikia ili uweze kuwekeza kwa gharama nafuu katika jiji la Mbeya. Bei yake ni rahisi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0754 208 841 au nambari 0789 190 969 au tuwasiliane kwa njia ya barua pepe komba augustine@gmail.com. Yapo makundi mengi katika jamii yanayotazama kwa ajili ya kusaidiwa na baadhi ya watu wenye uwezo. Kundi hili la wazee ni moja kati ya makundi muhimu kabisa katika jamii ambayo yamesahaulika. Tumaini la Wazee Tanzania lenye makao yake jijini Mbeya ni kundi linalokusanya baadhi ya wazee. Wamekusanyika hapa na kupaza sauti zao zisikike katika jamii.
Kwa jina naitwa Moses Sanga, ni mwenyekiti wa Tumaini la Wazee jiji la Mbeya. Nashukuru kwa ujio wenu kuweza kufika mahali hapa kwenye ofisi ya wazee kujua changamoto tulizo nazo. Ukweli sisi kama wazee tuna changamoto nyingi sana. Hususan katika umoja wetu tuna makundi matatu. Kundi la kwanza lina uwezo, kundi la pili lina uwezo kidogo, lakini hili kundi la tatu lina shida ya chakula na malazi vile vile. Nikisema upande wa chakula ni kwamba tunapata sana msaada kutoka kwenye matibabu kutoka kwa upande wa jiji, na madaktari vile vile wanapata shida sana kuweza kutoa dawa au kuwachoma sindano kwa hawa ambao wanapata shida ya chakula, kwa sababu sheria au kimatibabu huwezi ukampa mtu dawa kali wakati chakula hamna tumboni. Kwa hiyo naomba wadau mbalimbali wenye moyo wa kujisikia watusaidie chakula kwa hawa wazee ambao hawajiwezi kuweza kupata chakula, angalau wapate chakula cha kuweza kujikimu katika afya zao hadi wanapopata matibabu, vile vidonge viende kwenye chakula ili wapate kuimarika siku hadi siku.
Umesema kuna makundi matatu. Jumla ya wazee wote mliopo katika kundi lenu mko wangapi?
Nashukuru. Jumla sisi wazee wote tuko 375 mpaka hivi sasa.
Kuna wengine labda wanapata huduma, wanaweza kuja huku na wengine wako majumbani. Hebu changanua sasa hali ya wazee walioko majumbani wako katika hali gani na hivyo.
Wazee walioko nyumbani ni takriban wako kwenye 68 hivi ambao hawajiwezi, wako ndani ya majumba ambao tukipata kile chochote tunawapelekea ili wapate kujikimu katika maisha yao.
Labda una wito gani sasa kwa serikali juu ya hili ambalo linawakuta wazee?
Tunaomba serikali iweze kutupa jicho katika hawa wazee, angalau watupe huduma yote, kwa sababu hawa wazee ndio waasisi wa hili taifa. Kwa hiyo wanaomba wazee kwa serikali igeuke watazame kwa jicho la huruma. Zungumzie kuhusiana na mambo ya matibabu, wazee wengi kweli wanalalamika. Jumla wazee hawana kitambulisho cha matibabu cha kitaifa. Wengi wamepata vitambulisho vya kwenye dispensary za jiji, lakini sasa maradhi kama mnavyojua, maradhi ya hawa wazee ni maradhi ambayo kidogo yamekuwa ni sugu na ni magumu. Kwa hiyo wanapoenda katika hospitali ya rufaa wanasema walipie, na fedha za kulipia hawana, na wameshindwa kupata mlo wa siku. Sasa sembuse mambo ya matibabu.
Huduma ambazo tunazihitaji hasa wazee, hasa ni sehemu ya kutufanyia, sehemu ya kufanyia hizi huduma, kwa sababu kama hivi mmeona hapa ni mtendaji ametuweka haka kachumba kadogo sana, lakini tumeanza muda mrefu kuomba ili kusudi tupate sehemu ya kujenga ili wazee ambao hawajiwezi kabisa waweze kuhudumiwa pale, lakini hakuna kitu. Mimi sijui nashukuru kwa muda huu kwamba labda haya matatizo yetu ambayo tuna changamoto hii tuliyokuwa nayo, nadhani Mungu ndiye amefikisha mwisho kwamba nyinyi kwa muda huu mtatusaidia. Ukweli ni kwamba mimi ukiniona hivi nina nguvu, ukiniona hivi si nimekaa na kuinuka, umeniona eh? Lakini nina nguvu kuliko wale walioko huko, kwa sababu walioko huko unaweza ukatoa mchozi. Kuna wengine wazungu walikuja wakatoa mchozi hapo, kwa sababu hali yao imekuwa ni mbaya.
Mbali na kuwaomba watu wengine, labda una ujumbe gani kwa serikali juu ya hali ya wazee nchini?
Sawa sawa.
Mimi katika hali hii ya wazee, serikali pamoja na huyu kijana wangu Magufuli, Mungu amsaidie sana kwa kazi zake nzuri ambazo anahudumia. Ukweli bado sisi ndio tulikuwa bado, nadhani kipindi hiki atatuhudumia Magufuli kama akipata hizi taarifa kwamba wazee wa Mbeya wapo ambao kwa kweli wameshindwa kabisa kabisa, hata chakula nadhani amezungumza nani hapa, hata chakula hamna. Kwa hiyo choo ni hatari. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ningeomba serikali nayo itusaidie, kwa sababu kijana wangu huyu Magufuli anafanya kazi, anatafuta fedha kwa kila aina ili kusudi asaidie jamii.
Hebu eleza changamoto ambazo unakumbana nazo na nini kifanyike ili wazee mpate huduma bora kama watu wengine.
Kweli kweli kama sisi tulipokuwa katika kikundi hiki tuna shida sana. Sasa kama mlivyokuja mngejaribu kutusaidia. Kama kuhusu vile sasa kuhusu tuliokuwa na nyumba, si wazee ama tulipe kodi. Maji tuna shida. Tulipa maji. Mngetusaidia kwamba sisi wazee tupunguzie kodi hiyo.
Mnapoenda hospitali labda mnapewa kipaumbele kwamba huyu ni mzee, labda anapewa nafasi yake ya kwanza.
Hospitali sasa wamesema tupate tu kadi. Ukienda hivi hivi wanakurudisha, wanaambia nani utalipa pesa.
Shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Simon Joram Mwaitete.
Labda tueleze labda huduma za kijamii kwa wazee zinapatikana kwenu?
Sisi hatuna hela, mara nyingine unakwenda hospitali wanataka hela. Sasa kwa kupata hela sisi wazee tunashindwa za kuwalipa, wakati mnachukua madawa wanasema nenda kanunue.
Hizi huduma za wazee zinapatikana kwenu?
Kwa kweli ni nadra sana. Ukifanikiwa kufanikisha ukapata matibabu, nashukuru Mungu.
Na nini kifanyike sasa kwa kipaumbele kwa wazee?
Kama ingewezekana wazee tungejengea kituo cha pekee yetu wazee tu.
Bibi, shikamoo. Shikamoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna huduma hizi za kijamii, huduma za afya, huduma za afya kwa wazee. Nyinyi mnapatiwa kipaumbele mnapokwenda hospitali?
Bwana Yesu asifiwe. Hospitali ni kwa matatizo, kama wazee huwezi kupokea mpaka uwe na chochote ndio watakupokea, ila waliokuwa na bima ya afya hao ndio wanapokelewa. Sisi mpaka usukumwe ufanye nini, na hapo kidonge atakupa tutatu tuwili. Nina miaka 82 sasa hivi nilipo hapa. Nina umri mzito, siwezi kuuza chochote, hata macho nayaona yameondoka, miguu kutembea kwa tabu. Kwa hiyo ukienda hospitalini bila bima ya afya wewe hujapokelewa. Ambao wana watoto ndio wamepata kibali kwa Bwana, ambao hawana watoto amani hamna, nani atakupeleka kule?
Hapo nilikuwa unafuta machozi pale. Kitu gani umeguswa juu ya hili jambo?
Yaani nimeguswa kwa uchungu mkubwa sana. Mungu alivyowajalia kutujali sisi. Sisi ni wakina nani kwenu? Hatuna thamani yoyote upande wenu. Lakini nimeona afadhali tukawaona wazee ambao hawana uwezo, hawana hata kula. Kama mimi nasema hapa nilipo sina hata mtoto hata mmoja, hata mjukuu hata mmoja sina. Lakini nakula kwa nguvu zenu nyie ambaye Mungu amenipa. Siwezi kusema sina mtoto, nyie ndio watoto wangu.
Joseph Samson almaarufu kwa jina la Mwana wa Mfalme na baadhi ya watu walioambatana nao wamesikia kilio cha wazee hawa. Wamedhamiria kuchukua dhamana ya kupaza kilio chao ili jamii iweze kusikia matatizo ya wazee hawa.
Kwa majina naitwa Mchungaji Nicholas Christopher Mwandambo. Dhamira yetu ya kuja mahali hapa, kama tunavyojua neno wazee kulingana na hatua za makuzi ya mwanadamu, uzee ni hatua ya jioni, kwamba mtu hawezi kujiweza kumudu mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo tumefika hapa watu mbalimbali, mimi kama mchungaji kwa upande wa kanisa, kwamba tuweze kujua changamoto ambazo wako nazo.
Ninashukuru kwa nafasi hii. Kiukweli katika jamii yetu ni jamii ambayo imesahaulika sana. Sisi kama vijana tumeangalia kwa mapana na marefu kwamba ujana tunaenda ujana uzee, kwa hiyo ni vitu lazima tuweke njia. Kwa hiyo tukaona tuje tufanye ni moja ya ibada, lakini pia tutakuwa tukiwatembelea mara kwa mara kwa Wafariji, na kama ulivyopata hotuba kutoka kwa mwenyekiti wao, ukiachana na hawa kuna wengine wako majumbani hawajiwezi kwa chochote, kwa kila kitu. Kwa hiyo ni moja ya kusaidiana ambapo sisi pale tumeguswa, maana sisi Mungu ametujalia kidogo kile. Kwa hiyo na sisi ni tuwe solution kwa wengine.
Kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, miongoni mwa huduma ambazo mnazitoa ni kuihubiria jamii, lakini mmeguswa kuwafikia kundi la wazee. Yapo makundi mengi katika jamii, lakini kitu gani ambacho kimewagusa haswa kuwaona hawa wazee?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba kwanza nilitafakari, tunasema Tanzania ina utajiri, ina rasilimali na nini. Nikaangalia watu wengi wameenda kwenye makundi mengine. Kuna kundi hili kubwa ambalo limetunza hii amani ambayo tunaihubiria, ambao ni wazee. Sera inawatambua, lakini serikali haiwezi kufacilitate kila sehemu kila sehemu. Inahitaji watu ambao wanaweza kusimama kwa wasemea wazee. Mimi hicho ndicho kilichosababisha nije na wazo la kuwasaidia wazee, na juhudi nilizozifanya ni kusajili. Nina usajili hapa nilipo, ni mtendaji mkuu wa tamasha la Injili la kuwasaidia wazee Tanzania. Tamasha hili sasa tutalitumia kama jukwaa kwanza kuwaeleza Watanzania changamoto ambazo wanazipitia wazee, lakini na thamani, tuwathamini wazee wetu, kwa sababu na sisi ni wazee watarajiwa. Lakini changamoto kubwa ambayo sikuifahamu, ila kwenye sera ya serikali imeeleza madawa ya wazee kwamba yamekuwa ni ghali, kwa hiyo yanahitaji msaada. Ambacho leo nitaondoka nacho hapa ni kutafuta vituo vya wazee Tanzania. Kwanza kituo cha afya, alafu pili tuwe na hosteli za wazee. La pili nimeshatunga nyimbo tayari inaitwa Wazee Kwanza, ambayo baada ya hapa nafikiri nitaiachia, lakini na nyingine inaelezea kisa cha Bibi Kitomondo ambaye yeye alikuwa ni mfanyakazi kwenye shirika, lakini kastaafu kwa sababu ya matatizo ya macho. Wazee wana matatizo ya macho, lakini wanakosa huduma na vifaa vya macho.
Unaweza kuachia kidogo mashairi mawili matatu juu ya wimbo wako ambao bado hujawachia?
Sikiliza kisa kilichompata Bibi Kitomondo. Bibi Kitomondo aliajiliwa na shirika fulani. Baada ya muda fulani alipoteza uwezo wake wa kuona. Baada ya muda fulani alipoteza uwezo wake wa kuona. Akastaafu kazi kwa matatizo ya macho, akarudi nyumbani alikoishi na mjukuu Kitomondo. Wazee kwanza, toa kipaumbele wapate huduma zilizo bora. Tusiwanyanyase dharau wala kuwabagua, maana mchango wao ni mkubwa kwa taifa hili. Wazee kwanza.